Kukuondolea sakramenti. Mahakama haina mamlaka ya kukuondolea nini? Sakramenti. Sakramenti ni mali ya Yesu Kristo, zinasimamiwa na kanisa. Mahakama naongea, mahakama haina mamlaka kutengua ndoa iliyofungwa na kanisa. Haina mamlaka. Hivi mfano mimi hapa, mimi si padre, si ndio? Upadre nimepewa na kanisa, si ndio jamani? Anaweza akajitokeza mtu akasema, sisi kama mahakama tunakuvua upadre. Kuna mwenye kunivua upadre? Anayeweza kukuvua upadre ni aliyekupatia upadre, si ndio jamani? Aliyekupatia ndoa wewe ni kanisa, limekufungisha ndoa. Kivipi aende kuvua mtu mwingine ndoa hiyo? Ndoa ni ile aliyokufundisha padre. Hiyo ndio sakramenti. Kwa hiyo sakramenti ya ndoa ile haiondoki mpaka kufa. Alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Huyu hakimu ni mwanadamu tu. Kuna vitu viwili hapa. Kuna sheria ya Mungu na sheria ya binadamu. Sawa jamani? Sheria ya Mungu inasema kwamba alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Hiyo mahakama na Mungu nani mkubwa? Ni Mungu, si ndio? Ni mpango wa shetani tu. Ni mpango wa nini? Ni kweli mahakama hata sasa hapa mimi pia nina kesi ya ndoa pia. Kuna mwanangu mmoja kiroho ametalakishwa huko, amepewa talaka, ndoa imevunjika. Sawa? Tunachofanya sisi kanisa sisi ni kukushauri wewe, kukushauri. Usimwache mwenzako kukushauri. Lakini hatuna mamlaka ya kukushika hivi. Njoo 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 njoo, kaa hapa. Kofi kofi, kaa hapa. Sisi tutakushauri urudi kwa mwenzako. Tutakushauri. Ukiwa mbishi tutakufungia sakramenti. Baada ya hapo hatuna cha kukufanya. Hatuna cha kukufanya. Mfano tuseme kwamba tunapotendaga dhambi, kanisa linasema okay, wewe tumekukamata kwa unatenda dhambi, njoo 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 njoo, viboko viboko, hakuna. Na ndio msimamo wa Mungu. Mungu anaheshimu sana maamuzi yetu. Mungu sio dikteta. Tumsifu Yesu Kristo. Ila kusemea ukweli, ndoa kama imefungwa katika vigezo vyote imekamilika, hiyo ndoa ni ndoa tu. Hata kama mahakama ivunje ndoa, ile ndoa ipo. Wanajifariji tu, wanajifariji tu. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani wanajifariji tu. Mimi nikuulize swali moja. Hivi utu tugetu twa ndoa utu tumeanza lini leo? Kwanza Tanzania imeanza lini? Tanzania ina umri gani sasa hivi? Tuanze na Tanzania yenyewe. Tanzania ina umri gani? Okay, 61 vile nadhani inakaa miaka 65 66, si ndio jamani? Sheria ya ndoa hii ina miaka zaidi ya 2000. Na unajua wanaotunga sheria ni wanadamu. Ni wanadamu, ina mapungufu, mapungufu ni mengi sana. Kwa hivyo sio kila kitu ambacho mahakama inaamua kiko sahihi. Na mahakama, naongea mahakama haina mamlaka kutengua ndoa iliyofungwa na kanisa. Haina mamlaka. Watatenganisha tu, ni kufariji tu, ni mpango wa shetani. Ni mpango wa nini jamani? Wa shetani. Kama huyo hakimu ana busara, sijui hakimu sijui kama ana busara, inabidi hakimu jamani, rudini mlikofunga ndoa mkayajenge. Rudini mkayajenge. Ndio mzee Yesu Kristo. Kule na ndemo nilikuwa na kesi kama yako hiyo. Kuna wanandoa pia walikuwa wameshindwana, walitengana. Wametengana. Lakini wakaanza kutulaumu sisi sasa, father sisi, yule jamaa yule mke wake alikuwa nani? Alikuwa ni clinic officer pale kwenye zahanati. Yule jamaa alikuwa zamani alikuwa rubani wa ndege, alitaka kutorosha ndege ya Tanzania kupeleka sijui nchi gani huko. Kwa hiyo kile cheti chake wameandika wino mweusi, haruhusiwi kuajiriwa tena. Basi yule jamaa anamtaka mke wake, anataka sisi kanisa tumforce mke wake arudi nyumbani. Anaambia siku mimi jamani, ninashangaa mapadri mpo tu mnafurahi furahi tu, mimi niko nahangaika, mke wangu yupo mimi ameniacha, hamfanyi kazi swala langu. Sasa sisi tutafanyaje? Sisi tutafanyaje? Sisi ni kukushauri ndugu yangu, wewe rudi kwa mume wako. Basi. Tumsifu Yesu Kristo. Baba, nimejibu swali. Yaani mwenye maamuzi makubwa kabisa ni wanandoa wenyewe.